Haya anayeandika Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya ushindi mzuri wa magoli 3-0 kwenye mchezo wa jana Mzizima Dabi kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC, mchezo ambao Simba ameweza kuibuka na magoli 3 lakini pia alama 3. Anasema Juma Mgunda ndiye kocha bora Tanzania hivi sana. Anasema kocha Mgunda alianza msimu akiwa na timu ya Simba Queens na ameiwezesha timu hiyo kutoa ubingwa akiwa hajapoteza mechi hata moja. Baada ya kuipa ubingwa Queens, sasa yupo Simba Senior Team na amefanya mabadiliko makubwa kwenye timu. Ameweza kunyanyua kiwango ama viwango vya wachezaji na ataiwezesha Simba kumaliza nafasi mbili za juu. Ni kocha mwenye uwezo wa kuzalisha, kutengeneza na kuendeleza kipaji cha mchezaji. Kufundisha wanaume na wanawake ndani ya msimu mmoja na wote wakapata mafanikio sio jambo jepesi na sio kila kocha anaweza, ni Juma Mgunda pekee. Inaweza kuja hoja ya ubingwa lakini haina mashiko. Kuna Mbwana Makata anasema kuna Mbwana Makata alikuwa kuwa bora, aliwahi kuwa bora kwa sababu ya kuinusuru Kagera Sugar kushuka daraja. Mecky Maxime aliwahi kuwa kocha bora kwa kuzalisha, kuendeleza vipaji na kuitengeneza Mtibwa Sugar kuwa timu tishio kama inavyofanya ama anavyofanya Mgunda hivi sasa. Sababu ya mwisho kwa nini Juma Mgunda ndio kocha bora ni nidhamu na heshima alionayo. Kocha Mgunda hajawahi kutukana mwamuzi, hajawahi kupigana na wala hajawahi kuingia uwanjani kufanya vurugu. Haya ni maneno ambayo ameandika Ahmed Ally. Ni masaa 3 hadi hivi sasa toka alivyoweza kuchapisha ujumbe huu akiambatanisha na picha ya Juma Mgunda, na hii yote ni baada ya ushindi wa jana wa Simba Sport Club dhidi ya Azam FC, ambapo mchezo ulichezwa kuanzia majira ya saa 12 jioni na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, goli la Duchu lakini pia goli la Kanute, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mazuri kabisa na goli la Fabrice Luamba Ngoma. Hadi hivi sasa kwenye msimamo wa ligi Simba anaendelea kung'ang'ania kuendelea kufanya vizuri. Nikijaribu kuangalia msimamo wa ligi, Simba yuko vizuri. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Young Africans akiwa na alama zake hadi mchezo jana. Nikiangalia hapa kwenye jedwali hadi mchezo wa jana ni kwamba tu Young Africans anakuwa na alama 68, Azam FC nafasi ya pili 57, Simba Sport Club anakuwa na 56. Kwa hiyo hapo unaona kwanza Simba bado ana mchezo mmoja bado hajaweza kucheza. Kwa hiyo endapo Simba akishinda basi atakuwa na alama 59, atakuwa amemwacha Azam kwa alama 2. Hadi hivi sasa nafasi za mwisho kule chini mbili za mwisho ni Tabora United 23 alama, Mtibwa Sugar 20 alama, akiwa amecheza michezo wote akiwa amecheza michezo 26. Hadi kufikia hapo mimi natamatisha, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.